Kwa maana mlango mkubwa umefunguliwa kwangu kufanya kazi yenye matu. Nimesema nini? Nimesema nini? Na mpaka inaongea Kiswahili kingine ya Kikuyu nako huko. Na kuokou. Na huko kuna adui wengi wanaonifanya nini? Wanaofanya nini? Niangalilie jirani yako mwambie wanaofanya nini? This is not plural, is singular. Paul anaongea in, akianza na, anaongea in singular. He is not talking in plural. Kwa maana mlango mmoja, hii inaongea mlango mkubwa umefunguliwa kwangu kufanya kazi yenye nini? Kwa hivyo kuna kazi yenye matunda. Bwana asifiwe sana. Kuna mlango uliofunguliwa ili ufanye kazi iliyo na matunda. I wish somebody will get this one. You'll pray with wisdom. Utaomba kwa hekima, hautaomba tu kwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mlango mkubwa, usiitishe kamlango, mimi naitisha mlango. Kimlango, kigate, kinaweza ingilia gari, kinaweza ingilia lori. Bwana asifiwe sana. We mwathani yegoso. Unajua kuna nyumba zingine watu wengine tumekaa, yaani hata kuingia sofa set lazima mbomboe sofa set, alafu mjengee ndani. Ni ile nyumba umekaa haiko sawa. Ni kamlango kale kako kwa hiyo. Wengine ni kagate. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, kengine mpaka kamewekwa kachuma katikati hivi. Mmeshaenda kwa hiyo ploti? We. Kuna wengine wanacheka sababu wanajua ploti yao. Na ni ile mlango kubwa imewekwa, imezibwa na ingine imewekwa nini? Hii vitu inakuwa Githurai. Ukitaka vizuri enda Githurai. Githurai ndio nimeona hizi vitu. Wangapi wameshakaa Githurai? Ngoja nione. Ni kweli ama sio kweli? Githurai ndio nimeona hiyo tu mlango. Hiyo mlango kadogo alafu kanawekwa kachuma. Mpaka unashangaa kwani nini naingiaga hapa? Basi vile sijui kama umeshaona hii. Yaani kama mlango. Bwana asifiwe sana. Inasema ya kwamba Mungu amefungua mlango mkubwa kufanya kazi yenye matunda. Lakini huko kuna adui wengi. Adui wamewekwa wengi. There are many enemies. Wengi wanakupiga. Nataka udiru na enemies wanaokupiga. Unanielewa? Mungu amefungua mlango mkubwa kwa CFF Kimbo. Mungu amefungua mlango mkubwa ya kwamba kazi hii ya Mungu ikuwe kubwa. Hey, Bwana asifiwe sana. Ni mlango Mungu alifungua. Lakini shetani, adui anapiga watu. Adui anapiga walioletwa support hii kazi wanapigwa. Adui wanapigwa, watu wakikuja kanisani wanasikia hawataki kurudi tena. Huyo ni adui. Wengine wanakosana hapa tu. Mwingine anakanyangiwa hapa tu. Mwingine anakwaziwa hapa. Ni adui. Nataka tudiru na yeye siku ya leo kwa jina la Yesu. Lazima leo tumweke chini kwa jina la Yesu. Lazima mlango niliofunguliwa ulete faida katika maisha yangu. Mlango niliofunguliwa kuja Kimbo, si kukuja kupoteza. Nilifunguliwa mlango mkubwa na ili nifanye kazi iliyo na matunda. Kanisa la CFF Kimbo lazima tufanye kazi iliyo na matunda. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, you must be aggressive. Huwezi omba hivyo unakaa kama unataka kusinzia. Niangalie jirani mwambie wacha kulala kama unalala. Lazima tuombe, lazima tufanye nini? Hallelujah. Bwana asifiwe. Lazima tuambie hii milango mikubwa ifunguke. Lazima tuondoke. Lazima mataifa ya nchi ya nje yatufungulie milango. Lazima tuhubiri injili. Hii ni mlango Mungu alifungua, tukahubiri kwenye mataifa. Lakini adui ametuzuilia.
Adui ametushika, ameshika fedha zetu, ameshika mali zetu, ameshika watu. Ukisoma hapo chini anaambia ya kwamba namuachilie Timotheo akuje kwangu. Hebu weka mstari ambao unafuata 10. Inasema nini? 1 2 3. 1 2 3, tusome wote. Akuje kwenu. Yaani Timotheo ndio alitumwa kwa Paul amsaidie, kwa sababu mlango umefunguliwa, lakini vita zimekuwa nyingi. Ninaomba Mungu atume mtu. Kwa hii kanisa hatuhitaji watu wengi, tunahitaji Timotheo ainuliwe. Hey, Bwana asifiwe. Si kusema Paulo hakuwa na power, hapana. Wewe kuna mtu Mungu anaweza inua kwa maisha yako tu hivi. Akuwe Timotheo wako, akusaidie kuinuka, afungue milango yako. Hey, Bwana asifiwe sana. God has revived something I've been praying for long. Bwana atukuze sana. For very long time, 2019 I remember very well. God talked to me. Hata kabla COVID haijakuja, Mungu ananiongelesha nifungue TV. The same people came. Na walipokuja nikajaribu kufikiria ninaweza kuanza wapi. Pesa sina. Bwana atukuze sana. Lakini Mungu alifungua huo mlango kitambo, kitambo, kitambo. Mnanielewa? In fact, I was in 40 days kabla ya corona ikuje. Na ninakumbuka vizuri Pastor Phyllis, Mungu alikuwa ananiongelesha nisifunge church. Inasino nitafunga church wapi? Kumbe COVID nitafanya watu wafunge church. Mimi sikufunga church. Lakini mambo ya TV, I remember tulikuwa na my wife, nilimwambia Mungu ameniongelesha tufungue TV. Lakini sijui ninaanza wapi. But let me tell you brethren, this is a door ambayo imefunguliwa. Lakini huo mlango umeshikwa na mambo mengi. Huwezi, unakosa kufungua. Mwaka huu nikai revive tena, nikaenda, mimi nimetembea, wacha hivyo mnasemaga wewe uendagi. Mimi nimeenda mpaka communication center. Sijui iko wapi, lakini nitafutilia mpaka nikajua iko wapi. Naenda huko. Bwana asifiwe sana. Huko huwezi ingia hivyo mnafikiriaga. Lazima upatiwe kadi. Hiyo milango yote inafunguliwa na kadi. Bwana asifiwe sana. Salimia jirani yako, hata kutafunguliwa na kadi, ngoja tu. Unafidi namba yako unaingia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because that is where we are going. Huo mlango Mungu alifungua, lakini umeshikwa na adui. Tunahitaji Timotheo atuje. Mungu alifungua mlango wa kwenda nchi za nje, lakini hauna mtu wa kukusaidia. Unahitaji mtu wa kukusaidia. Upate passport haraka. Unahitaji, ulisoma, makaratasi yako uko nayo, lakini hauna ile ulisomea, hauna. Unahitaji mtu wa kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Paulo alisema, nileteeni Timotheo. Timotheo atanifaa kwa hii kazi, atanisaidia. Msimdharau. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ukisoma hiyo mstari mwingine ndio inasema ya kwamba msimdharau. Amen. Soma mstari wa 18. Basi 1 2 3. Basi asiwepo mtu nini atakayefanya nini? Atakosa kumpokea. Timotheo ndiye alikuwa anatumwa kwenda makanisa ambao Paulo alimefungua. Msimdharau. Sababu Paul amefunguliwa mlango mkubwa, lakini amefungwa. Ako jela. Paul amefunguliwa mlango aende Efeso, aende kila mahali, lakini ameshikwa. None who was effective? Timotheo. May the Lord have grace in your life. Walipokaa hivi wakaabiana. Lakini mkumbuke hapo mbeleni kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amenena. Akasema kesho unga itatoka nini? Kwa hivyo kuna mlango in the spiritual realm tayari ulikuwa umefunguliwa. Bwana asifiwe sana. It needed only people to activate it. They activate their faith. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Jamaa mmoja akasema hata dirisha za mbinguni zikifunguliwa leo, hii unga inaweza patikana. Hii pastor anatuambiaga hapa inaweza patikana.
Usiwe kama hao ya jamaa aliona na hakufanya nini? Waliokuwa wamejawa na imani, waliokuwa wanajaa na imani, jamaa wanne waliokuwa na disability, waliokuwa na challenge, waliokuwa hawana pesa, waliokuwa hawana magari, waliokuwa hawana title, waliokuwa walikuwa hawaeleweki, wakaambiana, tukikaa hapa tutakufa. Tukikaa hapa tutafanya nini? Tukiingia hii mji tutafanya nini? Hata kama tutabomoa hii mlango tutafanya nini? Akasema tuangalie mbele. Angalia jirani yako, mwambie acha kuangalia mahali ulitoka. Na kama hakuongeleshi, enda kwa ule mtu anaweza kukuongelesha. Ukiona mtu ako na sura mbaya, ako na attitude mpaka kwa kesha, na muondokea. Siangalie jirani yako, mwambie hata saizi uko na attitude, hutaki kunisalimia, ndio dada kuja leo tuko ndani usiku na hauna kitu. Si usimamishe, angalia jirani yako, mwambie tafadhali unaongelesha saizi niongeleshe vizuri. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Jamaa wakaangaliana wakasema hapana. Wakatiana nguvu. Naomba tutiane nguvu mpaka tufike mahali Mungu anataka tufike. Hallelujah. Wakaangaliana wakatiana nguvu. Wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukirudi kwa mji. Wakatiana nguvu. Wakasema tunaenda ile mlango. Ile mlango iko pale. Ile ndio adui zetu, ile ndio adui. Kule ndio hakuendekagi. Kule ndio hakufikagwi. Angalia jirani yako mwambie uko na makaratasi. Si wiki hii maofisi. Uko na idea. Wacha kukaa na idea kwa nyumba, itoe nje. Mnanielewa? Wewe Bwana asifiwe. Ikienda mbele wacha kurudi kukaa. Nilianza kagina kakaisha. Wacha na kalishiisha. Hiyo iliisha na ikafanya nini? Sasa angalia mbele, angalia ile mlango iko mbele. Angalia mahali unaenda. Angalia mahali utakafaulu ni mbele. Wachana na mahali ukufaulu. Amen. Hallelujah. Ruka tena neighbor, Daudi alisema mtoto amekufa ni kule. Wacha story, angalia jirani yako mwambie kile kilikufa kimefanya nini? Hata umekililia sana. Na akikusaidii, ruka tena neighbor mwambie neighbor haikusaidii. Kila wakati unasema unajua vile walinifanya. Unajua. Sasa tunajua nini? Hatutaki kujua. You want to see what you can do now. Come on, somebody say a bigger amen. Yes. Ninataka kuona watu wako na imani. Hata tukihubiriwa na pastor, akiprophesy, una imani. Unajua shida unakaa hivi ni kama unataka kuhurumiwa. Hilo sio kitego ikara turaiguirwa. Pata imani, pata imani. Angalia jirani yako mwambie pata nini? Imani. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hali ya maana mwathani wao,
Arĩa matioĩ kũhotwo nĩ takĩ.
hali ya maana mwathani wao.
Arĩa matioĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Uliza jirani yako, wewe unashindwa, wewe ni nani? Kama si muongeleshe tu. First nataki kuongelesha Ruthu hapa. Si ongelesha mtu. Naongelesha mtu. Ni mnaongeleshana ama mnapiga tu keyboard hapa? Najua anatua naangalia keyboard badala waonge. Keyboard haiwezi kukuongelesha. Uongea na yeye. Situpigie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. I pray that you don't miss these keshas. This will bring impact kubwa sana. Wait and see the end of this year what will happen. Hallelujah. Miracles will start happening. Hatutaombea viwete hapa, wataanza kuinuka peke yao. Vitu vitaanza kufanyika hapa peke zao. I believe in this in Jesus' name. Hallelujah. Bwana asifiwe.